Naitwa Dr. Mungatana Jamal wa Tana River Arabic Herbal Clinic sehemu za Uasin Gishu. Kuna baadhi ya maradhi ambazo kwamba zinasumbua wanadamu na hawajui chanzo na sababu ni nini. Leo tunataka kujifunza kuhusu ugonjwa za kijini au mashaitani, na tujue jini au sheitani ni kiumbe wa aina gani. Mwenyezi Mungu katika viumbe ambazo kwamba aliziumba, aliumba majini, na majini ni viumbe ambao kwamba waliumbwa kabla ya wanadamu. Sasa hawa majini inabidi sisi tuwajue, kwa sababu kuna kundi aina 13 hatari sana kwa afya ya mwanadamu katika hawa mashaitani au majini. Na jini ni nini? Jini ni kiumbe ambaye kwamba aliumbwa kutokamana na cheche za moto. Mwanadamu akaumbwa kutokamana vitu vitatu: udongo, maji na hewa. Sasa hawa majini, utajuaje jini ako kinyume, ako tofauti na mwanadamu? Jini wa kiume hawezi kumzalisha mwanadamu wa kike, na mwanadamu wa kiume anaweza kuzalisha jini wa kike. Alafu jini chakula halali ambao kwamba wanakula ni damu, samadi au vinyesi vya wanyama na mifupa, kinyume na mwanadamu. Kisha jini anaweza kujibadilisha kiumbe chochote, anaweza kujibadilisha chochote au kitu chochote, isipokuwa hawezi kujifananisha mtume wa aina yoyote, wala hawezi sema kuwa anafanana na Mwenyezi Mungu. Hao viumbe wamegawanyika kwa vikundi vikundi au makabila kabila ama ukoo tofauti tofauti. Watu wanaweza dhani jini ni vipi? Wana ukoo mbalimbali kulingana na vile Mwenyezi Mungu amewapanga kama wanadamu walivyo. Kuna kundi la mashaitani au majini ambao kwamba wanaitwa ifrit. Hao ni mashaitani ambao kwamba wanahusika kwa maradhi aina mbalimbali. Kila aina maradhi wanahusika kwa mwanadamu, kumtatiza mwanadamu na kumtoa imani zake kwa Mwenyezi Mungu ili wapate kumteka mwanadamu. Kuna kundi ya mashaitani wanaitwa tayara. Tayara ni makundi ya majini ambayo kwamba wameumbwa mfano wa ndege, wanapaa angani. Hawa tayara ndio wale mashaitani ambao kwamba wanatumwa kisha wanawaingia wanadamu, wakawa wanarukwa na akili, wakitangatanga, wakizurura kama ndege wanavyozunguka, wakila takataka na kadhalika, wanaishi sehemu chafu chafu. Kuna kundi la majini ambalo kwamba inaitwa Ghawaswi. Ghawaswi ni kundi la majini ambao kwamba wameumbwa mfano wa mzinga wa nyuki au mti wa papai. Hao wakimuingia mwanadamu ama wakitumwa kwa mtu, wakimuingia wanamdhuru kivipi? Wanafanya mwili ya mwanadamu, mwili yake inafura, mtu ananona, si kunona ya kawaida, si chakula wala sio nini wala sio madawa, ananona. Kisha inamletea ugonjwa ya elephantiasis, au kwa lugha ya Kiswahili matende, ugonjwa wa matende. Miguu yanafura kama mkate au mzinga wa nyuki. Kuna kundi la majini ambao kwamba wanaitwa Amirul Bait. Amirul Bait ni wale viongozi wa majumbani au majini wa majumbani. Kila nyumba ya mwanadamu wanapatikana ndani. Kwa sababu gani? Wao wanaishi kwa sababu kivipi? Wanaketi ndani ya hiyo nyumba, wanaiga tabia mfano ya hiyo nyumba. Kama ni nyumba ya watu waswalihina, wanakuwa waswalihina. Kama ni nyumba ya walevi, wanakaa walevi. Kama ni nyumba ya wezi, wanakaa kiwiziwizi, wanapata vizuri. Sasa hao majini pia ni hatari, ikiwa wewe unaenda kinyume na Mwenyezi Mungu watakudhuru. Kuna kundi la majini wanaoitwa jini ashqi au jini mahaba. Sasa hii ndio kundi ambayo kwamba imewadhuru wanawake 70% wanadhurika kwa sababu ya huyu jini. Akimuingia mtu huyu jini, anasababisha mwanamke anakuwa haridhiki na tendo la ndoa ndani ya nyumba yake, anahisi tu atoke nje ya ndoa yake, haridhiki na mwanaume mmoja. Kisha anaenga wengine anawaingia, anammaliza, hana zile hisia za kawaida, inapoteza kabisa. Ya lingine inafanya huyu mwanamke Kizazi chake inaharibu nini? Sehemu za kizazi ya huyu mwanamke, anapata na shida tofauti tofauti, akuto kuzaa na kadhalika, mambo mingi yanapo kwamba anatatizika. Hawa ndio mashaitani ambao kwamba wakimwingia mwanamke wanasababisha mwanamke ama wanavunja majumba ya watu, wanaharibu majumba. Hawafurahii kuona watu wanaishi mume na mke au wanaishi kwa amani. Kazi yao ni kutenganisha manyumba za watu rasmi. Hiyo kundi ni hatari sana, na wanawake wengi 70% ndio wanahusikana na kundi la ashki au jini mahaba. Kuna kundi la mashaitani au majini ambao kwamba wanaitwa, ambao kwamba ni wana tabia za kaumu Lut, wale waliokuwa wakati ya Nabii Lut, wanafanya mambo ya kulawitiana. Hao wakiwaingia watu wanakuwa wanamlawiti mtu, wakimlawiti mtu wanamletea ugonjwa ya kifafa. Ugonjwa wa kifafa imegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ya kishaitani, sehemu ya pili ni upungufu ya mwenendo wa mpito wa damu ndani ya mishipa ya mwili kwenda kwenye ubongo. Sasa isipofika kwa ubongo mtu anaanguka, ile inapata na ile elephantiasis. Lakini asilimia kubwa ya elephantiasis nini, asilimia kubwa ya linio kifafa, ugonjwa wa kifafa namaanisha ni ya kishaitani. Ni hii kundi la kaumu Lut, wanamtupa mtu wakimlawiti, wakitetemeka, akitema mate, akiuma ulimi, anajikojolea, anajiendea haja kubwa. Hiyo ni ugonjwa ya kishaitani. Ugonjwa hasa katika zile maradhi. Sasa tunaingia kwa maradhi za kishaitani. Aina ya maradhi ya kishaitani tumesema moja hiyo, ugonjwa kifafa ni ugonjwa wa kishaitani na nimeeleza mfano wake. Ugonjwa high blood pressure ni maradhi ya kishaitani kwa sababu wale mashaitani wanamnyonya mtu damu ndani ya moyo. Ugonjwa ya kansa, sio kansa wanavyodhani watu, ni kansa with a mission to mankind, ni maradhi ya kishaitani. Pindi wale mashaitani wanamuingia mwanadamu, wanamtapikia matapishi ambazo kwamba ni dangerous viruses zinaingia kwa mwili ya mwanadamu, kisha zinakata, zinakula sehemu za mwili, inaleta ugonjwa ambayo kwamba inashindikana, inagonga vichwa vya madaktari ulimwenguni. Hayo maradhi ni ya kishaitani. Sasa watu kama hao wote, tiba ambazo kwamba itawafaa ni tiba za dawa za kiasili. Hao matatizo yote kuna tiba muafaka, na watu waregee kwa mwenendo wa Mwenyezi Mungu na watumie zile dawa ambazo kwamba zimetajwa kwa vitabu vitakatifu, zina haswa ni miti shamba katika matawi, ngozi za miti, mimea na mbegu za miti. Sasa hapo maradhi ni mengi, na hiyo ni kwa uchache tunaelezea tiba ya kijini au maradhi aina za kijini. Na mwanadamu usiogope kusikia neno jini kisha unaogopa, la hasha, ni viumbe vya Mwenyezi Mungu walioumbwa, na wao wameumbwa na wanadamu kuabudu. Sasa wale ambao kwamba wameenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu ndio wanawadhuru watu. Expel hizo parasite zote ambazo kwamba wamemtapikia mwanadamu kwa mwili, ikaleta ugonjwa tofauti tofauti. Sasa tunatumia hizi dawa za mitishamba, tumezitengeneza hivi ile kukuza vile wazee wa zamani au wazee wetu walikuwa wanatengeneza nini dawa za mitishamba. Sasa tumeziweka hivi kulingana na mambo ya kisasa, teknolojia ya kisasa. Kila kitu lazima iwe safi. Zamani kuna mambo mingi ambayo kwamba wazee hawakuwa nayo. Sasa kuna vile wangeweza kuzihifadhi hizi madawa. Sisi tunazihifadhi ili tusaidie jamii, kwa sababu jamii hakika inaangamia kwa maradhi ambazo kwamba hawajui.